Mapengo kwa kile ambacho kilijitokeza awali. Watu mbalimbali wamezungumza vingi baada ya Stars kushindwa kupata alama tatu kwenye uwanja wa Tanzania. Ni kwa namna gani makocha wamepata ya kujifunza kuelekea mechi dhidi ya Guinea ambaye naye pia amejeruhiwa na DR Congo? Kwa namna moja ama nyingine naye ana uhitaji wa alama tatu mbele ya Taifa Stars.
Na kimsingi kwanza itakuwa mechi ngumu, lazima tukubali hilo, kwa sababu Guinea wametoka kupoteza mechi yao dhidi ya Kongo, na sio kwamba Kongo walishinda kirahisi, bado pia ilikuwa mechi ngumu sana kwa Kongo, lakini the better team kwenye hiyo mechi ilishinda ambayo ni Kongo. Lakini ukiachana na hilo, sisi pia mechi yetu ya mwisho ambayo tulicheza dhidi ya Ethiopia hatukucheza vizuri. Kwa hiyo kunaweza kukawa pia na utata. Je, namna gani ambavyo tunaweza tukawa kwenye hichi kipindi cha siku chache tumeondoka kwenye ile performance mbovu and then tukadeliver performance nyingine kubwa kwenye mchezo dhidi ya Guinea. Hilo ni swali ambalo sidhani kama mimi na yetu tunatakiwa tulijibu. Wenye mamlaka ya kulijibu ni coaches Hemed Morocco na benchi lake la ufundi, namna gani ambavyo wameweza kufanya analysis ya kutosha ya mchezo uliopita ili kuweza kuona mapungufu ya msingi yalikuwa wapi, kwa sababu kwa jicho la kawaida sisi ambao tulikuwa tunatazama tuliona timu imecheza vibaya karibu kwenye idara zote, na sasa idara mbili, idara ya kiungo pamoja na idara ya ushambuliaji, kwa sababu kwenye eneo la ulinzi hawakuconcede goal lolote. Kwa hiyo unaweza kusema labda huenda kuna kazi kubwa walifanya, yes, labda ilikuwa ni kazi collective, lakini bado kwenye ile mechi mstari ambao ulikuwepo na Mwaikenda, Baka, Jobu pamoja na Mohamed Hussein, kimsingi walicheza vizuri, na hata ukiangalia rates za wachezaji ambao walikuwa wameperform unaona idadi kubwa walikuwa wametoka kwenye eneo la ulinzi. Sasa tatizo lilikuwa ni kwenye eneo la kiungo, kuutoa mpira pale kuupeleka kwenye eneo la ushambuliaji. Hapo ndo kulikuwa na tatizo. Ilionekana kulikuwa kuna muda back passes zinapigwa nyingi, hakukuwa na combination play kati ya Fei, Himid Mao pamoja na Miroshi, and then mbele kule Clement Mzize, muda ambao ulikuwa na overlap Clement Mzize, Kibabage pamoja na Edwin Balua, kipindi ambacho Stars ilikuwa ina mpira na wao pia walikuwa wanaonekana hawaelewani. Kuna muda wa kucheza counter attack, Balua alikuwa na delay, kuna muda ilibidi Mzize arudi sana deep ili kuona namna gani ambavyo anaweza akachukua mipira. Kwa hiyo changamoto hizo ndo zilikuwa kubwa, lakini timu ilikuwa haichezi kwenye tempo ya juu, timu ilikuwa iko chini sana muda mwingi, hasa kipindi cha kwanza, lakini baadaye kipindi cha pili kidogo tulikuwa tunacheza kwa tempo ya juu. Sasa hivi ni vitu ambavyo naamini vitakuwa vimefanyiwa kazi, kwa sababu kinyume na hapo uone nafasi ya yetu sisi ya kwenda kupata matokeo dhidi ya Guinea. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo timu zote zinahitaji kuvuna alama ili ziweze kujiweka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu pia we never know nini ambacho kitatokea kwenye mchezo wa Kongo dhidi ya Ethiopia. Kama Ethiopia atashinda and then sisi tukawa tumeshindwa kupata matokeo, au akashinda Kongo, maana yake Kongo atakuwa anaendelea kutengeneza gap kubwa pale juu.
Ni kweli.
Kitu ambacho kinaweza kikaa kibaya, kwa sababu kadiri Kongo ambavyo atakuwa anazidi kushinda mechi zake, ndo kadiri ambavyo sisi tutakuwa tunagombania nafasi nyingine ya pili ambayo bado itakuwa ni utata. Kwa hiyo mimi binafsi naamini ni inawezekana ikawa ni mechi ngumu kuliko hata mechi ya Ethiopia, kwa sababu ni mechi ambayo sisi tunaenda tukiwa tumetoka kupoteza, na ni mechi ambayo hatujui Guinea wametuanalyze vipi, Guinea wameona weakness zetu zipo wapi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu.
Sawa, wakati tunayazungumza hayo pia tumsikie naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ambaye ameeleza kilichomfanya ambatane na msafara wa timu ya taifa kuelekea pale Ivory Coast. Amezungumzia mchezo dhidi ya Guinea akisema hakuna utofauti sana wa viwango kati ya Tanzania na timu nyingine kwenye kundi letu ambalo ni kundi H, lakini hii leo watakaa na kila mhusika ili kujua kinachohitajika, lengo kuu ikiwa ni ushindi, huku akisisitiza hakutakuwa na AFCON bila ya timu ya taifa kushiriki.
Jambo ambalo tunataka kulifanya ni kuhakikisha timu iko katika hali nzuri, kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakwama ambalo sisi tulitakiwa kuhakikisha linafanyika, kuhakikisha hakuna changamoto na kila kitu kinafanyika kwa viwango vya timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye michezo na anasisitiza sana kuhusiana na kufanya vizuri, kushiriki michezo katika level ya kawaida kama wananchi kawaida, lakini na timu zetu namna ambavyo kufanya vizuri. Unaona timu za club zetu zinazowakilisha nchi nje ya nchi, tunahakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkazo kwa kutoa zawadi moja kwa moja, kurahisisha mazingira yao ya uchezaji na mazingira yao ya maandalizi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Hali ni hiyo hiyo kwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na naona kwa macho yangu na presence ya serikali inakuwepo hapa Ivory Coast kuhakikisha mechi hii tunapata ushindi. Tunapata nafasi ya kuzungumza mmoja mmoja, lakini tutakuwa na kikao rasmi kesho ili niwatafsirie, nibebe yale maono ya Mheshimiwa Rais na salamu zake niwapelekee wachezaji na wajue nini ambacho Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla wake ingetegemea kupata kutoka kwao. Kwa hiyo tutaambiana mambo ya kusema yako, na wachezaji wanajua kusema kweli kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Na mimi sio mtaalamu wa mpira hivyo kwamba nakuja kuwafundisha technicalities, lakini ninachokuja ni kuhakikisha yale yote ambayo yatahakikisha zile technicalities ambazo zitawafanya wacheze vizuri yako sawa sawa. Kwa hiyo tutakaa nao kikao rasmi kabisa, ukiacha hii ya mmoja mmoja ambayo tunakaa nao kwa sasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anajua kile ambacho tunategemea kutoka kwao. Hii ya kwenda AFCON inatakiwa kiwe kitu cha kawaida kabisa. Inatakiwa kiwe kitu cha kawaida kwamba kukiwa na AFCON, hata wakiamua kwamba 2026 kuna AFCON nyingine au 25 kuna AFCON nyingine mwisho wa mwaka, na yenyewe tuwe ni kitu cha kawaida kwa Tanzania kushiriki. Kwa hiyo ni hamu yetu wote kama Watanzania wapenda mpira wa miguu kuona kwamba hakutakuwa na AFCON bila kuwa na timu yetu ya taifa. Na naamini nafasi naiona, bado hizi timu hazijapishana sana kwenye uwezo wao. Wengine ambao tunacheza nao wametoka kuchezea kule Kongo juzi, na najua wana hamu ya kushinda, lakini ukiwaangalia, ukijaribu kuangalia namna wanavyocheza, hatuko na tofauti nao sana. Kwa hiyo atakayeutaka zaidi mchezo ndo ataenda kushinda. Na hata ukiliangalia kundi zima huoni kwamba tumefika mahali kwamba tunatakiwa kukata tamaa. Naamini kabisa kwamba nafasi ipo na tutacheza AFCON ya Morocco mwakani.
Huyo ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA akizungumza jana wakati timu ya taifa ikifanya mazoezi yake ya kwanza kabisa nchini Ivory Coast kabla ya kufikia kesho ambapo atatupa karata ya pili dhidi ya Guinea. Omari, wakati tunazungumza yote haya tusisahau pia ile hamasa ya goli la mama ipo pale pale kwa timu ya Tanzania pamoja pia na vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Tunaona nafasi ya goli la mama kesho walau kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Guinea na kuweza kujinyakulia fedha.
Mimi sifikiri kama msingi wa mechi inapaswa kuwa, unajua goli la mama ni ziada. Ni ziada, na yes, naelewa linatengeneza hamasa kubwa sana, lakini jambo la kwanza na jambo muhimu kwenye hiyo mechi ni tumejiandaaje kupata matokeo. And then ukipata matokeo ndo tafsiri au maana halisi ya goli la mama linakuja hapo. Kwa hiyo kama tutashinda itakuwa ni jambo jema, kwa sababu tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza tutakuwa tumevuna alama tatu, lakini pili wachezaji watakuwa wameiheshimisha ile hamasa ya Mheshimiwa Rais, lakini watakuwa wameonyesha kwamba namna gani ambavyo wanaheshimu mchango mkubwa wa hamasa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiutoa kwenye michezo mbalimbali, ikiwepo pia michezo ya timu ya taifa. Kwa hiyo kesho ujue sio mbali.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri tuone Guinea watatoa kitu gani na sisi pia tutatoa kitu gani. Lakini mheshimiwa pia hapo Mwinjuma Hamisi amezungumza vizuri sana.
Yeah.
Amesema atakayejiandaa vizuri, atakayeutaka sana huo mchezo basi ndo atakayekuwa na nafasi ya kushinda.
Ndiye ambaye atapata matokeo.